Karibu tena na moja kwa moja katika mahojiano yetu, ambapo huku mazungumzo ya maridhiano yakizidi kuchacha kisiasa, ambapo kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga anataka swala la sava kufunguliwa liwe agenda kuu kwenye mazungumzo hayo, la sivyo hataonekana kwenye mazungumzo hayo na huenda akarejea barabarani kwa maandamano. Wanahabari wetu waliweza kumhoji mchanganuzi wetu wa masuala ya siasa Mohamed Omoro, ambaye amefafanua zaidi swala hilo, ikiwemo lile la rais kujitwika majukumu ya kaunti. Kwa mengi zaidi, wacha tupate mahojiano hayo.
Nimeona rais akitembea katika counties tofauti akizindua miradi za counties. Mradi wa county haufai kufunguliwa ama kukuwa launched na president. Sheria iko very clear, ni kwamba ukitaka mradi wowote kwa county lazima bajeti ipitishwe katika county assembly, na huo mradi lazima ufanyiwe public participation. Ukienda kufungua mradi, tuseme kwa mfano ameenda kufungua mradi wa nyumba, budget hakuna, public participation hakuna. Hiyo inamaanisha ya kwamba anaenda kinyume na sheria. So ile kitu magavana wetu inafaa wajue, rais atawaweka mahali pabaya. Atakuja afungue mradi ambao hujapitisha pesa katika county assembly, ambao hujafanya public participation, na ukiweka hapo pesa ya umma itakuwa an audit query, because watakuuliza ni mbona ulifanya mradi bila kuhusisha wananchi na bila kuweka hiyo pesa katika bajeti. So I think rais anaendelea kufanya siasa, ndio kitu ambaye anafanya, lakini hairuhusiwi yeye kuenda kufungua miradi za county government. Wakati wanaazimio walikuwa wanafanya maandamano, watu hawakujua ya kwamba kutatokea haya maneno, na baadhi ya zile agenda ambazo Raila alikuwa nazo aliweka kwa meza, na zilikuwa agenda nne, ambayo ya kwanza ilikuwa hiyo ya kuaudit election results, ya pili mambo ya gharama ya maisha, ya tatu kuheshimu uhuru wa vyama, na kulikuwa na ya nne ambayo nimesahau kidogo. So ukiangalia hizo agenda zenye Raila alikuwa nazo ama wanaazimio walikuwa nazo, saa hizi watu wameenda kwa mazungumzo. Umeona watu wametoka sasa, wengine wameleta wanasema ya kwamba wanataka kaunti ziongezewe. Rais ndio huyu amesema yeye anataka kuleta ofisi ya opposition leader. Hiyo ni haki ya rais kama mwananchi wa Kenya. Iwapo anataka kuleta hiyo agenda katika mbele ya mazungumzo, hailete kwa sababu ni haki yake. Na hiyo mazungumzo nashukuru sana kwa sababu imefungua window kwa Wakenya wote kuleta maoni yao katika mazungumzo. Alafu lile ambalo ningetaka kuomba hao viongozi wawili, Rais Ruto na Raila Amolo Odinga, iwapo mnataka mazungumzo ya faulu, muache kuzungumza mambo ya bipartisan talks kwa matanga na mikutano za siasa. Kuna kamati ambayo imewekwa, muache ili frame issues. Kuna technical committee ambayo ili frame issues za kudiscuss pale. Nyinyi muachane na hiyo kamati ifanye kazi yake. Lakini iwapo mtaendelea kila mtu anasema akienda kwa matanga bipartisan talk, akienda kwa mkutano wa kisiasa bipartisan talk. So there is no need ya ile committee kukua pale. Kama nyinyi mnapeana directions kutoka kwa matanga, there is no need ya hiyo committee kuwa hapo. So ningeomba hao viongozi wawili wawache kuzungumzia maneno ambayo yanakuwa dealt na hii committee. Wawache hawa viongozi ambao wamechaguliwa kukaa kwenye ile committee, ile kamati ifanye kazi yao. Magavana kukutana, kutokutana haiwezi saidia chochote, kwa sababu hawa magavana wamekuwa hapo miaka 10, wamekuwa na LREB, Lake Region Economic Bloc, imekuwa hapo for all these years. Hakuna mradi yoyote ambaye hii LREB ilileta. Kufufua kiwanda, you only need one person. Unahitaji rais wa taifa na kukuwe na political goodwill. That is how you revive these industries. Lakini hizi stories za kukutana kwa hoteli, kukunywa chai, kufanya nini, hizo ni story. Ile mkutano ambayo ilikuwa Kakamega ilikuwa mkutano ya magavana. Nikikuuliza resolutions ambazo walitoa, ukiangalia hizo resolutions ni vigumu sana hizi counties ku raise pesa ya kufufua viwanda. So it is the president ambayo anafaa kuweka political goodwill, kufutilia mbali madeni ya viwanda, kuhakikisha ya kwamba zile viwanda zinafanya kazi in a conducive environment, wasiweke siasa katika viwanda.
Hapo ndio hizi viwanda vitafufuliwa. Bure hizi mikutano unaona mabwenyenye ambayo tena wanaangusha hii viwanda ndio wenye wanatoa pesa ya kufanya hii mikutano. So mimi pale sioni lolote jipya.